Yupo Rapcha, msanii ambaye of course yes, kila mmoja anafahamu kwamba anafanya vizuri na yuko na mtu wa kazi P-Funk Majani. Rapcha, mambo vipi kwanza mzee wangu?
Kama ka na
Yes, bwana uko hapa kwenye Music in Africa Conference. Labda pengine kitu gani ambacho kimekufanya ukafika hapa Rapcha siku ya leo?
Yeah, kwa sababu ni sehemu ambayo unakuwa connected na watu, alafu na pia ni sehemu ambayo unakuja kutazama performance ambazo ni classic kwa wasanii ambao ni classic, kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi naweza kuwepo.
Ya Rapcha, umeonekana ukiwa una enjoy sana show ya Christian Bella. Tumekuona kwa macho yetu, yani ukawa na vibe kubwa sana kiasi kwamba tukakutafuta. Why ulikuwa na vibe kiasi kile mzee wangu?
Sijawahi kushuhudia show yake Christian Bella. Christian Bella ni one of the greatest of all time, yani ni god, ni mtu ambaye amefanya, yani ni vocalist mmoja ambaye ni mmoja kati ya watu ambao tumebarikiwa sana kuwa nao. So mi kupata nafasi ya kushuhudia performance yake hivi leo ni moment nzuri, ndio maana nimesogea mbele niweze kuangalia vizuri, niweze kuimba naye kila kitu, yeah.
Rapcha, ilikuwa kwa sababu ya muda pengine ulikuwa upata kwenda kushuhudia performance ama busy zako pia zilikuchangia kutoweza kushuhudia performance za Christian Bella? Ukiangalia ni mtu ambaye amekuzidi, pengine hata utotoni mwako, pengine labda pengine ungemshuhudia pia.
Mazingira tunafikiri sikuwahi kuwa nimeshuhudia performance nyingi mpaka ambavyo nimekuwa msanii, nimeanza kwenda nami kwenye show, ndio performance za watu wengi nimeziona live. Nilikuwa naona nyingi kwenye TV, ila live nilikuwa nimeshuhudia performance chache sana mpaka ambapo nilikuwa msanii ndo nimeanza kuona, ndo nimeanza kwenda kwenye shows, yeah.
Damiansoul yuko hapa anaenda kwenye stage, pengine unamtegemea akifanya kitu gani? Na wewe ni mtu ambaye kidogo naweza nikasema huwa unamfuatilia, ni kama una ukaribu karibu na Damiansoul, pengine unategemea kipi zaidi?
Damiansoul ni artist ambaye naamini sana kwenye uwezo wake, ni artist mkali sana. Yeah, so nimebahatika kumuona studio anavyofanya kazi, nimebahatika kuona performance zake hata kama ni kwenye visuals, lakini nimebahatika kuona kitu ambacho huwa anakifanya. Ni a very great artist. Yeah.
Okay, cha mwisho cha kumalizia bwana Sho Madjozi pia yuko hapa. Pengine bidada kama Sho Madjozi anapokuwa kwenye stage ya leo una feel nini, lakini pia kitu gani ambacho nadhani utakipata kidogo kutoka kwa Sho Madjozi ambaye yuko hapa siku ya leo?
Anything ambacho utakuwa yeye amekiandaa kwa ajili ya watu ambao tumekuja kuangalia performance yake, hicho nitakipokea. Yeah.
Haina noma Rapcha, shukrani.
Aminia.
Haina noma.